Karibu mpenzi mtazamaji katika makala maalum ya ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika mkutano wa sita wa kimataifa wa Tokyo kuhusu maendeleo ya bara la Afrika TICAD uliofanyika jijini Nairobi, Kenya Agosti 26 hadi 28 mwaka huu. Mkutano huo wa TICAD ulifunguliwa kwa pamoja na Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta na Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe, uliohudhuriwa na marais 36 kutoka nchi za Afrika, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Bwana Ban Ki-moon na marais wa Benki ya Dunia na Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB. Katika hotuba yake kwenye ufunguzi wa mkutano huo Agosti 27, Mheshimiwa Majaliwa ambaye alimwakilisha Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alisema Tanzania itakaribisha wawekezaji wa sekta binafsi kutoka Japan waje kuwekeza nchini hasa katika sekta ya viwanda ili wasaidie kujenga uchumi.
Sekta binafsi ni mmoja kati ya mkakati tulionao ndani ya serikali. Sekta binafsi tunazo ndani ya nchi, lakini pia tumekaribisha sekta binafsi kutoka nje ya nchi kuwaunganisha pamoja na sekta binafsi ya Tanzania ili kuwezesha kupeana mawazo, kuimarisha utaalamu na kuwezesha kuwapa uwezo zaidi wa kufanya kazi ndani ya nchi, na tumeanza kuona mafanikio makubwa. Sekta binafsi ya Chiyoda ni moja kati ya sekta zilizoko nchini Japan. Wao ni wataalam kwenye ugunduzi wa gesi, lakini pia wamejikita kwenye utafiti na kuweka mipango kazi ya namna ya kugundua na kuendeleza mazao yanayotokana na gesi. Na tumewapa nafasi ya kuja nchini Tanzania kuja kuendelea kuichunguza zaidi hii fursa ambayo tumeipata sasa, gesi ya helium ambayo inaonekana imezagaa kwenye bonde la Ufa, lakini bado sisi wenyewe hatujapata kuwa na uwezo wa kutambua tuna helium kiasi gani, na mara nyingi helium inaambatana na aina nyingine za gesi. Wao wana uwezo wa kubaini aina nyingine zilizoambatana na gesi ya helium. Kwa hiyo tumefungua milango kwao, tumefungua milango kwa sekta binafsi kutoka nje kuja nchini Tanzania kushirikiana na sisi kwenye maeneo ambayo tunahitaji kuunganisha nguvu. Lakini pia tuna sekta binafsi nchini ambazo zinajishughulisha kwenye maeneo kadhaa. Bado serikali imeweka utaratibu wa kuwaongezea uwezo sekta binafsi ndani ya nchi. Kwa hiyo tunapokaribisha sekta binafsi kutoka nje, sasa tunaweza sasa kuunganisha na sekta binafsi zetu ili kumudu kufanya hilo.
Mapema, Waziri Mkuu wa Japan Bwana Shinzo Abe aliwaahidi viongozi wa nchi za Afrika kwamba nchi yake itatoa kiasi cha dola za Marekani bilioni 10 katika kipindi cha miaka 3 kwa ajili ya kuendeleza miundombinu barani humo, na kwamba sehemu ya fedha hizo zitatolewa kwa kushirikiana na Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB. Hii ni mara ya kwanza kwa mkutano wa TICAD kufanyika barani Afrika tangu mikutano hii ianze mwaka 1993. Mkutano huu unahudhuriwa na washiriki zaidi ya 6,000 kutoka bara la Afrika na Japan.
Kikao hiki cha maendeleo ya Afrika kinasimamiwa na nchi ya Japani, na mpango huu unafanana sana na nchi ya China ambao pia na wao wana mpango wa maendeleo ya Afrika ambao unajulikana kwa jina la FOCAC. Vikao vyake vimefanyika, kikao cha mwisho kilikuwa Afrika Kusini mwezi wa 6. Sasa hiki cha Japani nacho wanajaribu kuona fursa zilizopo kwenye nchi za Afrika na namna ya kuzifikia maeneo ambayo wao wanaweza kuunga mkono kwenye jitihada za nchi ya Afrika katika kuinua hali ya kiuchumi. Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo zinafanya kazi na Japani. Iko miradi mingi inatekelezwa na Japani. Tuko ushirikiano mzuri ambao Japani pia unashiriki na unachangia, lakini na sisi pia Tanzania tunachangia Japani kwa kununua bidhaa zao, kwa kuhakikisha kwamba tunashirikiana nao. Kwa hiyo tuna mahusiano makubwa ya kidiplomasia, lakini pia na ya kibiashara. Na nimetumia nafasi ile pia kuwaeleza fursa tulizonazo nchini, fursa ambazo tunazo kwenye kilimo, utalii nako, lakini pia tumezungumzia fursa tulizonazo kwenye madini, fursa tulizonazo kwenye gesi, upatikanaji wa raw materials ambazo zinaweza kutumika kwenye viwanda vyao. Hata hivyo tumewaalika kuja nchini Tanzania Kuendeleza viwanda, ikiwa ni jitihada za kuunga mkono mkakati wetu wa kuinua uchumi wetu kwa kiwango cha chini kwenda kiwango cha kati kutumia viwanda. Viwanda hivi ndivyo ambavyo vitakuwa vinachakata bidhaa mbalimbali zinazozalishwa na wananchi na kuongeza thamani ili tuweze kuziuza ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo tumetumia nafasi hiyo kueleza pia mkakati wetu wa miaka 5, mkakati wetu wa miaka 10, ili Japani ambayo imeonyesha nia ya kuja kusaidia nchi za Afrika waone namna ambavyo wanaweza kusaidia nchi za Afrika.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisisitiza kuwa Tanzania hivi sasa imedhamiria kuwa nchi ya uchumi wa viwanda na kwa sababu hiyo inahitaji kuwa na nishati ya kutosha ili kuweza kumudu kuendeleza sekta hiyo.
Kwa sasa JICA wanajenga mradi wa Kinyerezi 2 na bado wanaonyesha kuwa na nia ya kujenga miradi hiyo ya uzalishaji wa umeme kwenye maeneo ya Mkuranga, lakini pia kule Mtwara, kwa maana pale Lindi kunajengwa mradi wa uzalishaji umeme kwa ajili ya mikoa ya kusini na pia kuunganisha kwenye gridi kuu ya umeme nchini.
Waziri Mkuu pia alitembelea maonyesho ya biashara ya Afrika na Japan, Africa Japan Expo 2016, ambapo mamlaka ya kuendeleza biashara Tanzania TanTrade na wadau wengine kama Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC, Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar ZIPA, Bodi ya Utalii Tanzania TTB, Mamlaka ya Ukanda Maalumu wa Uwekezaji EPZA walishiriki. Akiwa huko pia alitembelea mabanda ya Uganda, Rwanda, Senegal, Kenya, Japan, UN Habitat. Pia alitembelea banda la wajasiriamali wa nguo kutoka Tanzania ambapo walishiriki maonyesho hayo yaliyofanyika kwenye viwanja vya kituo cha mikutano ya kimataifa ya Jomo Kenyatta JICC jijini Nairobi, Kenya. Balozi wa Tanzania nchini Japan, Mathias Chikawe, alisema mikutano ya TICAD ilianzishwa baada ya kuonekana kuwa bara la Afrika liliachwa peke yake mara baada ya vita baridi kumalizika. Mwanzoni Japan ilikuwa ikitoa misaada, lakini hivi sasa imelenga zaidi kwenye uwekezaji katika mkutano huu.
TICAD hii thimu yake ya kubwa ni uwekezaji. Sasa wanataka makampuni ya Japani yaje kuwekeza Afrika. Na ndio maana katika TICAD hii kuna makampuni zaidi ya 150 kutoka Japani yamekuja. Sisi kama ubalozi pale Japan, kazi yetu ni kuwasiliana na serikali na hata mashirika ya biashara kwamba jamani, nendeni Nairobi, njooni Nairobi mje kuongea na Wajapani muone ni katika nyanja gani wanaweza kuja kuwekeza kwetu. Kama mlivyoona tumekutana nao makampuni mengi na mengi yameonyesha. Sasa sisi priority yetu kubwa, kwa sababu tunataka ku industrialization, kwa hiyo priority kubwa imekuwa ni uzalishaji wa umeme, maana bila umeme hakuna viwanda. Kwa hiyo tumewaomba sana makampuni yale yanayojihusisha na uzalishaji wa umeme, tumewakaribisha waje kufanya mazungumzo nasi, na tumewaambia umeme sisi tunautaka wa kila aina. Wenyewe wanasema diversification, tunaweza kuzalisha umeme wa jua kama unawezekana, wa upepo kama unawezekana, wa gesi ambayo ndio tunayo bahati nzuri, lakini pia kuna umeme wanaita wa joto la ardhi, geothermal. Hapa Nairobi kuna sehemu inaitwa Olkaria, kampuni ya Kijapani inaitwa Toyota Tsusho imewekeza pale, imezalisha megawati 500 kwenye umeme wa joto. Tumewavutia waje kwetu, na wako wawili watatu wamesema watakuja, kampuni ya Hitachi na hawa Toyota Tsusho, na nadhani watafikiria kuja kuzalisha umeme wa geothermal. Kwa hiyo tulichofanya kwa ujumla ni kuwaleta, na hapa wamekutana na serikali. Nashukuru sana Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa amewakaribisha na amewa encourage, amewahamasisha sana waje nyumbani ili tuzungumze kwa kirefu sasa ili waweze kuja kuwekeza.
Naye Katibu Mkuu wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, Dr. Adelhem Meru, akielezea kuhusu faida za mkutano huo, alisema Tanzania itapata wawekezaji wa kutosha kutokana na mikutano ambayo imefanyika baina ya Waziri Mkuu na watendaji wa kituo cha uwekezaji.
Kwetu sisi wakati huu ambao ajenda yetu kubwa ni maendeleo ya viwanda, imekuwa ni fursa nzuri kabisa kuyapata makampuni ambayo yameonyesha nia ya kuja kuwekeza katika sehemu mbalimbali, kwanza katika uzalishaji wa umeme. Na tunajua kwamba ili uendeleze viwanda unahitaji umeme, na vile vile matatizo ya umeme tulionayo. Kwa hivyo hii ni fursa nzuri ya kuweza kupata wawekezaji watakaowekeza kwenye umeme ili kusudi tuweze kupata umeme wa kutosha kuweza kuendeleza viwanda. Lakini pia kuna makampuni ambayo yameonyesha nia ya kuja kuwekeza katika kuongeza thamani katika mazao ya kilimo. Tunajua Tanzania ni nchi ya kilimo, tunazalisha mazao mbalimbali ya kilimo, na hii kampuni ya Marubeni pamoja na kampuni ya Toyota imeonyesha kuweza kuja kuwekeza katika kuongeza thamani. Marubeni wanasema wako tayari kuwekeza katika kuendeleza mazao ya pamba, katika kuzalisha nguo, wameonyesha wako tayari kuzalisha sukari kwa ajili ya nchi yetu na kwa ajili ya mauzo ya nje, lakini pia wameonyesha kuweza kuwekeza katika sementi, na bahati nzuri tunazalisha gypsum, tunazalisha limestone. Kwa hivyo hizi zote ni fursa ambazo tukiweza kuwatumia vizuri wawekezaji, basi tutakuwa tumejiongezea kile tunachokihitaji, yani uongezaji wa thamani katika mazao yetu. Lakini pia tulipoongea na watu wa Toyota, tumetoa ombi la kuwakaribisha waje waweze kuwekeza katika uunganishaji wa magari mbalimbali ya Toyota. Wametuambia kwamba Tanzania ni nchi ya pili katika Afrika kwa kuingiza ndani au kwa kununua magari aina ya Toyota. Kwa hivyo kama soko lipo, tumewaambia kwamba hii ni fursa nzuri kwa wao kuja kuweza kufanya upembuzi yakinifu ili kusudi waone uwezekano wa kuweza kuweka kiwanda cha kuunganisha magari ya Toyota, na wamekubali kutuma hiyo timu. Kwa hivyo kama wakija, itakuwa ni fursa nyingine nzuri ya kuweza kupata kiwanda cha kisasa pengine cha kwanza katika Afrika cha kuunganisha magari ya Toyota, na hiyo kwetu itakuwa imetusaidia kwanza kabisa katika kuendeleza maendeleo ya viwanda, lakini pia kuwa na kampuni kubwa kama ya Toyota ambayo itakuwa inaunganisha magari katika nchi yetu.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini, Profesa James Mdoe, alisema Tanzania itanufaika na mkutano huo wa TICAD wa sita kwa sababu imefanikiwa kusaini mkataba na kampuni ya Chiyoda Corporation wa kuwapatia mafunzo wataalamu wa Kitanzania katika sekta ya gesi, hususan usindikaji wa gesi kwa ajili ya kusafirisha nje ya nchi.
Kwa upande wetu sisi Wizara ya Nishati na Madini tumekutana na makampuni mbalimbali ambayo yanapenda kuja kuwekeza Tanzania kwenye upande wa nishati, na kwa kuanzia mwezi ujao watachukua watu wetu kama 7 wataenda kuwafundisha mambo yanayohusiana na joto ardhi. Lakini tumekutana pia na Marubeni, na wenyewe pia wana teknolojia kubwa tu kwenye mambo ya uwekezaji kwenye nishati. Kimsingi kitu ambacho tumekubaliana na makampuni yote ambayo tumekutana nayo ni kwamba sera yetu inaruhusu uwekezaji kutoka nje. Sasa sisi kwa sababu tuna lengo la kuwa na uchumi wa viwanda, viwanda bila nishati ya umeme haiwezekani. Kwa hiyo sisi tumewakaribisha, tumewaambia waje tuongee nao, tuone namna ambavyo wanaweza wakawekeza kuweza kuzalisha.
Mpaka kufikia hapa, tumefikia mwisho wa makala yetu hii maalum. Hadi wakati mwingine, asanteni na kwaheri.